Tunakuletea matukio yote ya kimichezo.
You must mpaka kwenye tawi langu iko ndio hivyo hivyo. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Wewe nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na
Yote kwa yote tuseme tu hivyo, utaelewa tu taratibu, lakini kwa ujumla mechi ya leo ni mzigo ulikuwa mkubwa, meli imeelemewa, imezama.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Shukuru Mwenyezi Mungu, nimekuja na uzima wangu, nimeondoka na uzima wangu, lakini pia Wanayanga na Watanzania kwa ujumla walinipokea vizuri, walinionyesha mapenzi kabisa ya dhati. Lakini pia leo ni siku ambayo siwezi kuisahau, ila naweza kusema tulifanya kazi kwa sababu kwa miaka 8 tumechukua kombe kama 10 kama sijasahau. So ni vitu vikubwa sana, lakini niseme bila wachezaji wenzangu, bila mashabiki, bila uongozi kuwa pamoja singeweza, lakini kwangu ni jambo jema. Lakini niseme kwamba pia nimekaa na familia yangu hapa kwa amani, nimepata watoto nikiwa hapa, so ni vitu vingi ambavyo siwezi kuvisahau. Ningetamani kiukweli niende nayo, lakini nimechagua mtu wa kumpa kama atapenda. Labda niliweke wazi, mimi na wachezaji wote nawapenda, lakini navutiwa na Mauya. Ya, ni mchezaji ambaye nampenda, napenda uchezaji wake. So kama atapenda, na nimemuomba kama atapenda, basi avae jezi yangu ili na mimi nifarijike, kwa sababu najua anaweza kaitendea haki. Mimi niseme hiki ni kitu ambacho naweza kusema ni professional, kwa sababu kama umeishi na watu vizuri, umewafanyia kazi, umetoa nguvu zako, kukupa shukrani naona ni jambo jema na ni jambo la busara. Lakini pia niwapongeze Yanga kwa sababu naamini ni timu pekee East Africa hapa ambayo inafanya vitu kama hivi. So ni vitu vikubwa na mimi naamini wakiendelea hivi basi tutakuja kuwa na timu nzuri na timu ambaye kila mtu atapenda kuja kucheza. Nadhani ni mechi nyingi sana, siwezi kuchagua kwa sababu Kila mechi ilikuwa na sura yake na mambo yake, lakini niseme kuna mechi tulicheza hapa, tulicheza na Azam tukamfunga sijui goli 2 kitu kama hicho, lakini nazungumzia miaka ya nyuma kama miaka mitatu minne iliyopita.
Moja mbili.
Lakini pia kuna mechi tulicheza na Waarabu tukawafunga hapa, wakatufunga mechi kwao kwa penalti, na ni mechi ambazo sitazisahau. Yeah. Yani tunapoongea sasa hivi timu ninayo.
Timu na.
Yeah.
Ya kushindwa kulinda kiwango kwa muda mrefu. Haruna jambo hilo yeye alifanikiwa sana, na nadhani kwa wale waliopata bahati ya kushare naye dressing room kama Faisal ambaye naye nilimsikia akizungumza hapo, ni miongoni mwa vitu ambavyo Faisal naye anapaswa Kuvichukua kama moja ya mafunzo makubwa sana kutoka kwa Haruna. Amecheza nafasi ya kiungo, Faisal naye ni kiungo, aliweza kumudu kucheza kwa muda mrefu, kwa sababu ukiangalia eneo la midfield manake matukio mengi hatarishi unakutana nayo, unajua, kwa sababu ndio eneo ambalo mapishi yanafanyika ili magoli yaweze kupatikana. Kwa hiyo kule kukabiliana na watu ambao wana mabavu, kukabiliana na hatari nyingi unakabiliana nazo, lakini mwisho wa siku kitendo cha yeye kumudu kukwepa mishale yote aliyokwepa na mpaka akadumu kwa miaka 11 kwenye ubora wake ni funzo binafsi naliona kwa wachezaji wetu.
Challenge ambayo labda tunaweza tukaikumbuka kwake, na of course wachezaji hao wanakuwa na matukio, Priska, mengi ya kukumbukwa.
Yeah.
Labda wasikilizaji pia wataungana na sisi, matukio gani ambayo wanakumbuka ya Haruna Niyonzima, Fabregas, Ekizima na .com.
Ya Haruna.
Kutoka Yanga kwenda Simba, tukio la jezi yake kuchomwa moto hadharani, wote scenario ilitengeneza tension ya nchi ilikuwa ni kubwa kwelikweli.
Yeah. Kubwa sana, yeah. Sahihi.
Mashabiki wa Yanga kwa mapenzi waliokuwa nayo kwa Haruna, anaendaje Simba na jezi yake inachomwa?
Kwa Haruna, yeah.
Unakumbuka ile tukio?
Nakumbuka na kupitia huu mchakato wa leo kuagwa, tukio la leo kuagwa, namna ambavyo walioneshwa baadhi ya mashabiki wakitoka machozi kwa mapenzi yao kwa Haruna, inatoa picha ni kwa namna gani hawa mashabiki waliguswa na kuondoka kwake mpaka wakaamua kuchoma jezi moto.
Wakitoka machozi, exactly.
Kwa hiyo ni wazi Haruna anapendwa mno Yanga kuliko vile ambavyo pengine mwenyewe.